Mwaka 2024 2025 ni mwaka ambao kwa nchi yetu ya Tanzania tunaingia katika vipindi vya uchaguzi, na wanaopiga kura na kupigiwa kura pia ni waamini wetu, ni raia wa Tanzania ambao wana haki pia kupewa elimu na kupewa utambuzi kuhusu viongozi bora. Yako mafundisho ya kanisa kuhusu mambo mengi ikiwemo ni siasa pia. Mafundisho ya kanisa kuhusu uchumi, mafundisho ya kanisa kuhusu utunzaji wa mazingira. Mafundisho ya kanisa kuhusu kiongozi bora kadiri yako anayefaa ni yapi?
Kwanza ni warifae kwenye kuna compendium inaitwa The Social Teachings of the Church. Kule utakuta mafundisho ambayo kwa kweli yanamuhusu mwanadamu, na mafundisho yale yanapokelewa hata na wasio wa Kristo. Ni mafundisho yanayohusu kwa mfano heshima ya mwanadamu, hadhi ya mwanadamu, fursa na uhuru wa kufanya kazi, maana ya kazi, haki na amani na vitu kama hivyo. Inagusa maisha ya mwanadamu na jamii kwa ujumla, sio tu maisha ya kanisa. Sasa kwenye yale mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, kuna pia dondoo zinazogusa viongozi. Kwa mapana ni warifae kwenye Social Doctrine of the Church, utapata hizo dondoo. Lakini mimi kama mimi nikiwa nimezigusagusa hizo dondoo, niseme hivi: kiongozi bora ni lazima awe mtu anayejitambua, anayejikubali, anayejiheshimu na anayeheshimu wengine. Ya pili, kiongozi bora ni mtu ambaye ni mkweli na mwadilifu. Ya tatu, kiongozi bora ni mtu ambaye anajituma na kuwajibika. Ya nne, kiongozi bora ni mtu ambaye anajisadaka, sio tu mtu ambaye anatafuta masilahi yake mwenyewe, bali anatafuta masilahi na usitawi wa wote. Kwa hiyo kama kiongozi hawezi kujitosa na kujisadaka, huyo hafai. Lakini kiongozi bora pia ni mtu ambaye anaheshimu tunu za msingi za taifa. Na taifa lolote lenye tunu za msingi linapaswa kutambua kwamba linahitaji amani, linahitaji haki, linahitaji usitawi. Na kiongozi anaposhughulikia usitawi, ashughulikie usitawi wa kikundi au usitawi wa watu wake au usitawi wa watu ambao wanamshabikia. Anapaswa kushughulikia usitawi na maendeleo ya watu wote. Hizo ni baadhi ya dondoo kuhusu kiongozi bora. Sasa tunaishi zama ambapo watu wengi wanataka uongozi lakini si waadilifu. Watu wengi wanataka uongozi lakini hawana upeo. Ukiwa na kiongozi ambaye hana upeo, huyo analipeleka taifa kwenye kwenda mrama. Kiongozi akiwa na upeo atakuwa pia na ubunifu na anaweza akaprioritize mahitaji